بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Bado tupo katika kitabu al-Hajj, mlango unaozungumzia ibada ya haji kupitia kitabu hiki Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah. Na kwenye majlisi iliyopita tulianza mlango wa 5 fil amakin allati tushra'u ziyaratuha fil Madina, mlango ambao ulikuwa unabainisha maeneo ambayo ni sheria kuyazuru katika mji wa Madina. Tukaona sehemu ya kwanza ni ziaratu masjidi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kutembelea msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia ikabainishwa kuwa kuutembelea mji wa Madina pamoja na kuutembelea msikiti wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, suala hili halina munasaba wowote na haji, si katika nguzo za haji, masharti ya haji wala sunna za haji, ila tu miongoni mwa maeneo ambayo ni sheria kuyatembelea katika hali ya kawaida wakati wowote ni pamoja na kufunga safari kutembelea msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo tukaeleza kwamba kinachotumika mahujaj au wanaokwenda kufanya umra katika ratiba zao inaonekana vile vile kutembelea mji wa Madina ni kutumia tu fursa. Haina maana wasipokwenda Madina haji zao au umra zao zitakuwa hazijakamilika, hapana. Kwa hiyo baada ya kueleza hayo tukaishia kwenye kipengele ambacho ni kutaja dalili zinazoonyesha sheria ya kufunga safari au usheria wa kufunga safari kwenda kuuzuru msikiti wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قال: والأدلة على مشروعية شد الرحال لمسجده صلى الله عليه وآله وسلم والصلاة فيه كثيرة جدا. Na dalili zinazoonyesha usheria wa kufunga safari kutembelea msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam uliopo Madina na kuswali kwenye msikiti huo, dalili ni nyingi mno. Hapa akataja dalili mbili. Dalili ya kwanza, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, la tushaddu rihalu, haifungwi safari au hazifungwi safari, illa ila thalathati masajida, isipokuwa safari zinafaa kufungwa kuelekea moja kati ya misikiti mitatu: Almasjid alharam, msikiti mtakatifu wa Makka, Masjidul Kaaba, wa Masjidi Rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, Almasjid an-Nabawi uliopo Madina, wa Masjid al-Aqsa, na Masjid al-Aqsa uliopo Palestine. Na taban itakuja sherehe hapa chini nini maana ya kufunga safari. Kwa hiyo hii ni hadithi ya kwanza ambapo ni dalili inayoonyesha kuwa ni sheria kufunga safari kuuzuru msikiti wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ushahidi wa pili ama hadithi ya pili, qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema salatun, swala moja iwe ya sunna au ya fardh. Na ndiyo maana ya hili neno kuja nakira, salatun, swala, Fi masjidi hadha, kwenye msikiti wangu huu, yani msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam uliopo Madina, khairun min alfi salatin fima siwa, ni bora kuliko sala 1000 zitakazoswaliwa msikiti mwingine, illa almasjid alharam, isipokuwa sala itakayoswaliwa almasjid alharam. Taban hiyo itakuwa na malipo makubwa zaidi kuliko iliyoswaliwa katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na riwaya zinabainisha kuwa swala itakayoswaliwa almasjidu alharam ni sawa na swala 100,000 iliyoswaliwa misikiti mingine, na swala iliyoswaliwa kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam kama riwaya hii ilivyobainisha ni bora kuliko swala 1000 zilizoswaliwa msikiti mwingine tofauti na almasjid alharam. Taban almasjid alaqsa riwaya zimekuja tofauti, zipo zilizotaja 250 na zipo zilizotaja 500. Yani swala moja almasjid alaqsa ni sawa na swala 500 au 250, na hii 500 ndiyo inatajwa zaidi. Qala fa hadhihi an-nusus, hizi dalili hadithi mbili zilizotangulia hapa, tadullu ala mashru'iyyati ziyarati masjidi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam lis-salati fihi, zinaonyesha usheria wa kuuzuru msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam na kusali kwenye msikiti huo, lifadliha, kwa fadhila anayoipata atakayeswali swala kwenye msikiti wa Mtume, wa mudhaafati ajriha, na kuongezewa malipo ukilinganisha na swala atakayoswali misikiti mingine. Watadullu aidan, lakini vile vile hizi dalili zinaonyesha ala annahu yahrumu shaddu rihali, kuwa ni haramu kufunga safari lighairi hadhihi almasajidi thalatha, kuelekea kwenye misikiti tofauti na hii misikiti mitatu, liqasdi alibada, kwa lengo la ibada. Yani misikiti mingine yote iliyobaki malipo ni sawa. Kwa hiyo haifai mtu kufunga safari, labda anatoka Arusha anaenda Moshi, anakwenda kuswali msikiti fulani akihisi swala ya msikiti huo ni bora kuliko msikiti huu. Abadan, haifai kufunga safari kwa ajili hiyo. Lakini ikitokea mtu amesafiri kwenda msikiti huo fulani, labda Moshi au Singida, kwa lengo jingine, labda kuna semina, kuna muhadhara, kuna ratiba fulani, warsha na mfano wake, itafaa kufunga safari. Lakini asiitakidi kwamba swala atakayoswali msikiti uliopo Singida labda au uliopo Babati au Dodoma ina fadhila zaidi kuliko swala atakayoswali msikiti huu. Hapana. Hivyo haitafaa kufunga safari kwa lengo hilo. Itafaa kufunga safari kwa malengo mengine, elimu au mfano wake inayotolewa eneo husika. Qala watadullu aidan ala annahu yahrumu shaddu ar-rihali lighairi hadhihi almasajid thalatha liqasd al-ibada. Dalili hizi zinaonyesha uharamu wa kufunga safari kwenda misikiti mingine tofauti na hii mitatu kwa lengo la ibada. Qala fala tushra'u ziyaratu, si sheria kufanya ziara, wasafaru, na kusafiri, liayi makanin fi anhai alma'mura illa ila hadhihi almasajid thalatha, sehemu yoyote kufuata msikiti wowote duniani kwa ajili ya fadhila na kheri zilizopo kwenye msikiti huo tofauti na hii misikiti mitatu. Taban mengine yakifungiwa safari inakuwa ni kwa malengo tofauti. Inawezekana mkafunga safari mkatoka hapa mnasema jamani, tunaenda Dodoma, kuna msikiti tunaenda kuangalia jinsi ulivyojengwa, watu pale wamefanyaje, nini kinaendelea. Haya ni malengo mengine, lakini kwa malengo ya kiibada, hasa ibada ya sala, misikiti yote hii mingine tuko sawa. Qala wa qasdu almadinati lis-salati fi masjidi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kukusudia mji wa Madina, kwenda mji wa Madina kwa ajili ya kuswali kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, mashru'un, ni jambo lifaalo kisheria, fi haqqi rijali wan nisa, kwa wanaume na wanawake. Hili halina ubaguzi wa jinsia kwamba wanaume itafaa wanawake haitafaa, hapana, ni kwa wote. Lima taqaddama min umumi ladillati sabiqa, kwa dalili hizi zilizotangulia, kwa sababu ni dalili ambazo hazijabagua. Tayib, amma kaifiyatu ziyara, ama namna sasa ya kuuzuru msikiti. Umeshafika Madina, Unatoka ulipo unaelekea kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu katika hali ya kawaida watu hawafikizii kwenye msikiti wa Mtume. Wakienda Madina watafikizia kama hoteli au popote pale palipoandaliwa. Sasa kutoka hapo ulipofikizia kwenda kwenye msikiti, nini cha kuzingatia? Kaifiyatu ziara, namna ya kuzuru msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala fa idha wasala almusafiru ila almasjidi, msafiri anapofika msikitini, yani msikiti wa Mtume, ustuhibba lahu an yuqaddima rijlahu alyumna hala dukhulihi almasjid, inapendeza atangulize mguu wake wa kulia wakati anapoingia msikitini. Taban hii si kwenye msikiti wa Mtume peke yake, ni misikiti yote. Wayaqulu ad-du'a al-mashru'a 'inda dukhuli ayi masjidin, na atasoma ile dua ambayo ni sheria kuisoma dua hiyo wakati wa kuingia msikiti wowote. Dua gani? Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi allahumma iftah li abwaba rahmatik. Hii ndiyo dua ya kuingia msikiti wowote duniani, sio msikiti wa Mtume tu, hata msikiti wa Makka, hata hii misikiti mingine ambayo watu wanaiona ya kawaida, uwe msikiti wa tope, msikiti wa nyasi, msikiti wa mabanzi, madamu ni msikiti, dua ya kuingia kwenye msikiti huo itakuwa ni hii: bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma iftah li abwaba rahmatik. Unatanguliza mguu wako wa kulia. Kwa hiyo kwenye msikiti wa Mtume kadhalika utaratibu ndio huo huo. Qala wa laysa limasjidihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhikrun makhsus, na hakuna uradi maalum wa kuingia kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Eti labda madamu huu ni msikiti wa Mtume kuna dua maalum, kuna namna maalum? Hapana. Thumma ba'da dhalika, kisha baada ya kuingia, yusalli rak'ataini fi ayi makanin min almasjid, atasali rakaa mbili sehemu yoyote ndani ya msikiti. Taban hii ni tahiyatul masjid, eh? Na huu ni utaratibu pia unapoingia msikiti wowote, labda msikiti wa Makka, kama unaingia lengo lako ni kufanya umra au kufanya tawaf, hiyo tawafu inasimama sehemu ya rak'atain. Lakini misikiti mingine unapoingia tahiyatul masjid ni rakaa mbili ambazo unaziswali. Wa in sallaha fi rawda, lakini kwenye msikiti wa Mtume ikiwa ataziswali hizi rakaa mbili kwenye sehemu iitwayo raudha, fahuwa afdal, ni bora, ni bora, lakini sio rahisi, kwa sababu kuingia raudha kuna utaratibu, si kila muda utakaotaka kuingia unaingia, na mara nyingi siku zote utakazokaa Madina utaingia mara moja tu, hizo nyingine labda ziwe za kuvamia vamia, lakini rasmi kila mtu anaingia mara moja, ili kila mtu apate hiyo bakti ya kuingia. Mwanzoni ilikuwa bamng'anya, bi maana mtasimama kwenye laini, watakaobahatika kuingia ndio hao hao. Inawezekana leo ukaingia, kesho ukaingia, kesho kutwa ukaingia, lakini baada ya kuona kuna watu hasa wale wanyonge wanakosa fursa, wakaweka utaratibu wa kibali. Kwa hiyo mnaingia kwa ratiba mliopewa baada ya kuomba kibali na kupewa, kwamba nyinyi mtaingia saa 5, mko watu 50, kibali chenu kina hiyo idadi ya watu 50, na kuna muda kwa ajili ya kina mama peke yake na kuna muda kwa ajili ya kina baba peke yake. Na masaa 24 wanafanya kazi chini ya ulinzi, uratibu na uangalizi. Lakini ukiweza kuswali hizo rakaa mbili umuman sehemu ambayo inaitwa raudha ni bora zaidi, liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna, baina ya nyumba yangu na mimbari yangu, hii sehemu ni bustani katika mabustani ya janna. Taban wengine wakaisoma hii hadithi ma baina qabri, ma baina qabri wa mimbari, riwaya sahihi ma baina baiti, kati ya nyumba yangu na mimbari yangu, sio kati ya kaburi langu na mimbari yangu. Sahihi ni hii iliyoandikwa Wal hadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, kati ya nyumba yangu na mimbari yangu hapa katikati hii sehemu ni bustani katika mabustani ya janna. Kwa maana gani? Baadhi ya wanazuoni wameeleza kwamba ukipata bahati ya kuswali hapo ni miongoni mwa sababu kubwa za kuingia peponi, ndio maana Mtume akasema hivyo. Wengine wakasema anayekuwepo pale ule utulivu anaoupata ni kama vile utulivu atakaopata akiwa peponi. Wengine wakasema hii hadithi inafasiriwa kwa dhahiri yake kwamba ile sehemu ni sehemu katika pepo na hicho kipande kitakuwepo peponi siku ya Kiyama kwa sababu ndio asili yake. Kwa hiyo atakayeingia pale ni kama vile kaingia kwenye kipande miongoni mwa vipande vya peponi kwa dhahiri ya hadithi. Qala wa man zara masjidahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jingine la kuzingatia, atakayeuzuru na kuutembelea msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, yambaghi lahu an yuhafidha ala adai salawati alkhamsi fihi, itampasa ajitahidi kuswali swala tano hizi za fardhi ndani ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Taban Makka fadhila zile za swala moja sawa na swala 100,000, wengi katika wanazuoni wanasema fadhila hizi utazipata unaposwali al-Masjidul Haram na ndani ya mipaka ya ardhi tukufu. Wapo waliosema hata Makka ni ndani ya msikiti tu, lakini wengi wanasema msikitini na yale maeneo yote ambayo yako ndani ya hududul haram. Madina inabaki kuwa ni msikitini peke yake. Ndio maana akatoa himizo hili. Atakayetembelea msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam inampasa swala tano hizi za fardhi ajitahidi kuswali msikitini. Taban akiswali msikitini tunaamini kuna swala nyingine za sunna pia atapata bahati ya kuziswali msikitini, japo hapa kinachohimizwa ni swala za fardhi. Na taban swala za sunna hata Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe alikuwa anaswali kwake akiwa yuko Madina, hiyo nyumba yake hii, msikiti huu, swala za sunna kablia na baadia alikuwa anaziswali ndani ya nyumba yake, na hii ni kwa lengo la kuhuisha nyumba na kuto kuifananisha na kaburi. Lakini ukiswali msikitini fadhila inabaki vile vile, swala moja ni sawa na swala 1000. Wa yukthira fihi min adh-dhikri wad-du'a wa salati an-nafilati fi ar-rawdati ash-sharifa, lakini vile vile fursa nyingine ya kutumia akithirishe kumdhukuru sana Allah azza wa jalla, kumuomba sana Allah na kuswali swala za sunna hasa anapopata fursa ya kuingia katika ar-rawdatu sharifa. Kama ataweza kila sunna kuiswalia hapo vizuri, akapata muda wa kumdhukuru Allah, akapata muda wa kuomba dua akiwa ndani ya ar-rawda, vyema. Ihtisaban lilajri wathawabi aljazil, afanye hivyo kwa lengo la kutarajia malipo na thawabu kubwa kutoka kwa Allah azza wa jalla. Qala amma salatu alfaridati, ama sala ya faradhi, falaula lizaidi wa ghairihi, kinachopendeza zaidi kwa yule aliyezuru msikiti na mji wa Madina, an yataqaddama ilaiha, atangulie zaidi, wa yahrisa ala sufufi alawali, na ajitahidi kusali safu za mwanzo mwanzo, almuraghabi fiha mastataa, ndizo zilizohimizwa au kama ilivyohimizwa kwamba safu bora kwa wanaume ni safu za mwanzoni, khairu sufufi rijali awwaluha wa khairu sufufi nisai akhiruha, safu bora kwa wanaume ni zile za mwanzo na safu bora kwa wanawake ni zile za mwisho. Japo hii raudha nayo ukibahatika pia kuswali utakuwa mbele mbele, kwa sababu sehemu ya kusimama imamu pia iko maeneo hayo. Lakini kama kuna mbele zaidi, nenda pia mbele zaidi, hata kama unaivuka hiyo raudha. Yamkini imamu yuko mbele ya raudha, safu za mwanzo mwanzo pia ziko mbele ya raudha, wewe nenda hiyo mbele, using'ang'anie kubaki kwenye arraudha kwa sababu ya kutafuta fadhila za kuswali kwenye safu ya kwanza. Qala liannaha muqaddamatun ala arraudha, anasema kwa sababu kuwepo safu za mbele inatangulizwa zaidi kuliko kuswalia raudha. Taban kwenye swala za fardhi vyema zaidi uwahi safu za mbele zaidi zaidi. Kama hizo za mbele ziko ndani ya raudha, he wallah.
Kama ni mbele ya raudha na umepata fursa, ivuke hiyo raudha uwe karibu zaidi na imam. Ama swala za sunna ukipata fursa kuswalia raudha, dhalika aula wa afdal. Hii ni sehemu ya kwanza ya kuitembelea katika mji wa Madina, kutembelea msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almas'ala thaniya, kipengele cha pili, ziyaratu qabrihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulizuru kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam. Tukumbuke kama ilivyoelezwa kuwa lengo mama la safari iwe ni kuzuru msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, ili safari yako iwe safari ya kiibada, iingie kwenye hii hadithi, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Uwe umefunga safari, lengo ni msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ukishafika Madina, upo katika mji ambao Mtume amezikwa pale. Sasa itapendeza sunnatan kulizuru kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam. Isiwe nia yako ya awali ya kwenda Madina ni kuzuru kaburi la Mtume. Hapana, kuzuru kaburi la Mtume hapahitajiki safari, na ni haramu kusafiri kwa ajili ya kwenda kutembelea makaburi. Safiri kwa nia nyingine, ukishafika mji husika, hapo unaweza kutekeleza sunna ya kutembelea na kuzuru makaburi. Qala idha zara almuslimu almasjid an-nabawiyya, Muislamu anapotembelea msikiti wa Mtume, ustuhibba lahu ziyaratu qabrihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itapendeza kwake huyo Muislamu kulizuru kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam, wa qabra sahibaihi, wa qabrai sahibaihi, na makaburi mawili ya masahaba zake. Nani na nani? Abi Bakri wa Umara radiyallahu anhuma, wamezikwa jirani na yeye hapo, Mtume, Abu Bakar, Umar. Qala liannaha tabi'atun li ziyarati masjidihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kuzuru kaburi la Mtume kama vile inashikana na kuzuru msikiti wa Mtume, lakin walaysat hiya asla alqasd, japo kuzuru kaburi sio kusudio la safari, sio asili ya kusudio la safari. Qala wa hadhihi hiya ziyaratu almashru'a, na utembeleaji wa kaburi wa namna hii ndio ufaao kisheria. Bimaana ushafika Madina kwenye msikiti wa Mtume, madamu huko pale ni sunna kuzuru kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake hawa wawili. Qala wala yushra'u shaddu ar-rahli ilaiha, na wala si sheria kufunga safari kwa ajili ya kuzuru hayo makaburi. Bal shaddu ar-rahli li ziyarati quburi al-anbiya'i was-salihina wal amakin al-ukhra ghayra al-masajid al-thalatha المسجد الحرام والمسجد النبوي والمسجد الأقصى انعقد الإجماع على تحريمه. Anasema bali kutembelea au kufunga safari kwa ajili ya kutembelea makaburi ya manabii, waja wema na maeneo mengine tofauti na hii misikiti mitatu, kufunga safari kwa ajili hiyo wameafikiana wanazuoni kuwa ni haramu. Hatuwezi kutoka labda tuko sehemu fulani tunasema wacha tukatembelee makaburi ya Ashabul Kahfi, lengo letu ni hilo tu, ni kutembelea makaburi. Hapana, tunaweza tukasafiri kwa ajili ya kwenda kuangalia maeneo ya kihistoria ikiwa ni pamoja na hilo. Kwa hiyo lengo ni kwenda kutalii umuman, sio kuzuru makaburi. Lakini mkishafika sehemu ambayo kuna makaburi, inapendeza sasa miyatembelee makaburi yaliyopo kwenye mji husika. Kufunga safari kwa ajili ya kutembelea makaburi ni kitu ambacho wanazuoni wameafikiana juu ya uharamu wake. Kuna mmoja alipolisikia hili yuko Dar es Salaam, akanambia, Shekhe, mimi niko hapa hapa Dar es Salaam, lakini nilipo mpaka Kisutu pale kwenye makaburi ni kimwendo kidogo kama cha nusu saa. Si itakuwa safari hiyo itafaa kweli mimi kutembelea makaburi ya Kisutu pale kwenda kuwasalimia na kuwaombea dua? Inafaa, kwa sababu bado hujafunga safari, bado ni makaburi yaliyopo katika mji husika. Qala wa man fa'alahu, na atakayefanya hivyo, atakayefunga safari kwa ajili ya kutembelea kaburi, fahuwa asin biniyati, huyu atakuwa amefanya maasi kwa nia yake hiyo, kwamba safari yangu hii lengo ni kwenda kutembelea kaburi la baba, la babu, sijui la nani. Inawezekana unaishi Arusha, mzee wako kazikwa wapi? Same labda kule Arusha mpaka Same safari.
Kwa hiyo ukaamua kwamba nimemmisi mzee wangu, acha leo nikamzuru. Ukatoka hapa mpaka Same, lengo lako ni kwenda kutembelea kaburi la babako. Atakayefanya hivyo ameingia kwenye maasi kwa nia hiyo. Athimun biqasdihi, na atapata madhambi kwa makusudio hayo. Limukhalafatihi limafhumi alhadithi alwaridi fi shadd arrihali ila almasajidi thalatha, kwa sababu amekwenda kinyume na kile kinachoeleweka kwenye hadithi inayozungumzia kufunga safari kuelekea misikiti mitatu, yani funga safari kwa lengo jingine tofauti. Mtu anaweza akasema, dah, kama Uislamu ndio hivyo, mbona kama vile inaonekana hakuna huruma hata kwa maiti ndugu zetu. Huruma ipo, lakini huruma si kufunga safari kwenda kutembelea kaburi lake. Huruma ni kumwombea muda wowote, na kikubwa inakuwa ni hiyo dua. Awe mbali atakapokuwa, dua itamfikia. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na ikitokea umekwenda hiyo Same kwa habari zako nyingine, kutembelea familia, umekwenda kibiashara, ala, kumbe hapa mzee kazikwa, ukaenda kumtembelea, laisa fi dhalika bas, bila ya kufanya ujanja kwamba sisi tunatangazia nia ya biashara, kumbe nia yako kaburi. Allah anazijua nia. Iwe kiuhalisia lengo la safari yako ni lengo linalofaa kisheria. Ukishafika kwenye mji husika utapata fursa ya kutembelea kaburi hilo pamoja na makaburi mengine. Tayib. Ama kaifiyatu ziyara, ama namna sasa ya kutembelea kaburi la Mtume. Sunna kutembelea ukishafika Madina, yapi ya kuzingatia? Unaanzaje, unamalizaje? Fa'ala zairi, inampasa yule aliyekwenda kuzuru miji hiyo, an yaqifa tijaha qabri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asimame mkabala na kaburi la Mtume alayhi salatu wasallam, biadabin wa khafdi sautin, kwa adabu na kwa sauti ya chini. Ile sehemu ambayo mnapita kwenda kuzuru kaburi la Mtume linakuwa liko upande wa kushoto. Kwa hiyo utasimama kuelekea sehemu ambayo ndiko upande lilipo kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo utasimama mkabala na kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam, na utasema kwa sauti, kwa adabu na kwa sauti ya chini. Thumma yusallimu alayhi qaila, kisha utamsalimia Mtume kwa kusema assalamu alayka ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya maneno yako wazi, hayahitaji tafsiri. Assalamu alayka ya Rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbona kama vile hii salamu unamsalimia mtu ambaye unataraji akuitikie? Ndiyo salamu tunayotoa hata tukienda kwenye makaburi ya kawaida. Assalamu alaykum ahla diyar, tunawasalimia hivyo, assalamu alaykum ahla diyar. Kwa hiyo hapa unamsalimia Mtume, assalamu alayka ya Rasulallah. Japo kilichopo kwa Mtume anasema hivi, unatakiwa utoe hii salamu liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na hadithi hii ameipokea Abu Daud, hadithi ya Abu Huraira, na ni hadithi sahihi, ni hadithun hasan. Ma min ahadin, hakuna yoyote, yusallimu alayya, atakayenisalimia, illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa Allah atanirudishia roho yangu, hatta arudda alayhi salam, ili nimuitikie salam. Ila hutalisikia jibu la Mtume kwamba usije ukasalimia assalamu alayka ya Rasulullahi wa rahmatullahi wa barakatuh, unasikilizia aseme wa alayka salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Utajibiwa, lakini majibu ya kibarzakh. Na hii ni kwa yule aliyopo pale na kwa yule anayemsalimia Mtume hata akiwa mbali. Tunamsalimia Mtume tunapokuwa katika sala, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah au abduhu wa rasuluh. Kwa hiyo utasema haya maneno kwa mukhtasar, haya yanakutosha, japo kuna riwaya ya ziada hapa. Assalamu alayka ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa in qala zairu, na ikiwa huyu aliyezuru atasema hivi, assalamu alayka ya khiratallahi min khalqi, ashhadu annaka qad ballaghta الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده اللهم آته الوسيلة والفضيلة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته اللهم Allahumma ajzihi an ummatihi khaira aljaza. Wanasema lau utasema haya la basa, hakuna ubaya, la basa, hakuna ubaya. Lakini walichokuwa wanafanya masahaba, assalamu alayka ya Rasul Allah wa rahmatullahi wa barakatuh, au assalamu alayka ya Rasul Allah. Japo kama utazidisha haya laisa fi dhalika mani, kwa sababu yote haya yamethibiti kwenye haki ya Mtume alayhi salatu wassalam. Haya labda tuyafasiri kidogo, kwa sababu yana vitu vya ziada ziada. Assalamu alayka ya khiratallahi min khalqi, amani iwe juu yako ewe mbora katika viumbe vya Allah, uliyechaguliwa na Allah ukawa bora. Ashhadu annaka qad ballaghta risala, nashuhudia na kukiri kwamba umefikisha ujumbe uliopewa na Allah ufikishe kwa waja wake. Wa addaita al-amana, na umetekeleza amana uliopewa. Wa nasahta al-umma, na umeunasihi umma na kuufundisha na kuuongoza. Wajahadta fillahi haqqa jihadihi, na umepambana kwa ajili ya Allah ukweli wa kupambana kwenye kuifikisha dini. Allahumma atihi alwasilata alfadila, ewe Allah mpe wasila na fadhila, nafasi za Mtume alayhi salatu wassalam siku ya Kiyama. Wab'athhu almaqama almahmud alladhi wa'adta, na umfufue kwa nafasi ile ya kusifiwa uliyomuahidi. Allahumma ajzihi an ummatihi khaira aljaza, ewe Allah mlipe kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye umma wake malipo mema, kazi ya da'wa na kuwalingania. Lau mtu ataongeza haya fala bas, lakini ukisema assalamu alayka ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh, khalas inakutosha hiyo. Thumma ba'da dhalika, kisha baada ya hapo, yusallimu ala Abi Bakr wa Umar, atamsalimia Abu Bakar, atamsalimia Umar. Kutoka kwa Mtume atasogea mbele kidogo, mbele kidogo, Abu Bakar, Umar. Wayad'u lahuma, atawaombea. Wayatarahamu alayhima, atawaombea pia rahma hao wawili Abu Bakar na Umar. Lima uthira an ibni Umar radhiyallahu anhuma, kwa kile kilichopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, radhi za Allah zimfikie yeye pamoja na babie, annahu kana idha sallama ala rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sahibaihi la yazidu ala qawlihi. Abdullah ibn Umar alikuwa anapomsalimia Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake wawili waliozikwa jirani naye Abu Bakar na Umar, hakuwa anazidisha juu ya kusema maneno haya, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Aba Bakar, assalamu alayka ya abata, thumma yansarif, alafu anaondoka. Nawe ukiyafanya haya yanakutosha kabisa, wala hakuna haja ya mbwembwe nyingi, unaweza ukaharibu bure. Na Abdullah ibn Umar kama alivyokuwa baba yake Umar ibn al-Khattab, kana waqafan inda al-adillati wan-nusus, yani katika vitu ambavyo alikuwa yuko makini navyo, hataki kuzivuka dalili, hataki kwenda zaidi ya vile ilivyoelekezwa ndani ya Qur'an, zaidi ya vile ilivyofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio huyu ambaye siku moja kuna mtu alipiga chafya mbele yake, chafya, akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Akamwambia hii wassalatu wassalamu ala rasulillah umetoa wapi akhi? Kilichofundishwa ni kusema alhamdulillah. Kwa hiyo alikuwa anasimamia sunna kisawasawa. Watu wa sasa wanasema kuna ubaya gani? Ubaya upo kwa sababu Mtume hajafundisha. Wayahrumu ala zairi, mambo ya kuzingatia ni haramu kwa huyu aliyefanya ziara, wa ghairihi, na mwingine, inawezekana mwenyeji wa hapo hapo, kwake pia ni haramu haya yafuatayo: atamassuhu bilhujra au takbiluha au tawafu biha, pangusa pangusa kwenye kile chumba cha Mtume. Mwingine anajipangusa yeye mwenyewe, japo huwezi ukafikia sasa hivi. Inawezekana wewe unapita hapa, ukuta huko kule. Maana yake mwanzoni inaonekana kuna watu kwa maksudi pale, mtu alikuwa anagaragara machozi, ewe Mtume hivi na hivi, anamwaga shida zake zote pale. Kwa hiyo sasa hivi ukuta huushiki ng'o katika hali ya kawaida, lakini tujue hukumu kuwa ni haram. Atamassuhu bilhujra, kujipangusia pangusia kwenye chumba cha Mtume, au takbiluha, au kubusu ule ukuta, au tawafu biha, au kuanza kuuzunguka ukuta na chumba cha Mtume alayhi salatu wassalam, au istiqbaluha hala dua, au kuelekea kile chumba alichozikwa Mtume wakati wa kuomba dua. Asili anayetaka kuomba dua anaelekea kibla, na ukielekea kwenye chumba cha Mtume, ile sehemu ambayo watu wanapita, kibla kinakuwa kiko nyuma yako, mgongoni kwako, yani Alkaaba inakuwa iko upande wa nyuma yako.
Au sualu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam qada alhajat, au kumwomba mtume akukidhie haja zako pia ni haram. Ewe mtume wa Allah, nimekuja kwako nina shida, nina matatizo, nina hiki, nina kile. Hapana, mtume haombwi. Anayeombwa ni nani? Allah. Wa tafriji alkurubati, au kamwomba mtume akufariji kwenye majanga na shida ulizonazo. Wa shifaa almaradhi, au akuponye maradhi ulionayo. Wa nahwa dhalik, na mfano wa hayo. Haya yote hayafai kufanywa hapo, lianna dhalika kullahu lillah, kwa sababu hayo yote yanaombwa kwa Allah. Kama una haja zako muombe Allah, kama una matatizo muombe Allah akuondoshee, kama unaumwa shifa iombe kutoka kwa Allah. Wala yutlabu illa minhu, na hayaombwi haya mambo yaliyotajwa na mengine isipokuwa kutoka kwake Allah azza wa jalla. Qala walaysat ziyaratu qabri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qabri sahibaihi wajiba. Baada ya yote hayo na namna ya kufanya hiyo ziara, tutambue kulizuru kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam na makaburi ya masahaba zake wawili haya yaliyoshikana sio wajibu, sio wajibu, wala shartan fil hajj, na wala sio sharti ya kutimia ibada yako ya haji, kama yadhunnu ba'dhu aljuhali min al'amma, kama ambavyo wengi katika watu wa kawaida wanadhani hivyo kwamba umefika Madina hujatembelea kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe huna ibada bana. Hapana, bal hiya mustahabbatun fi haqqi man zara masjidi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali inabaki kuwa inapendeza kwa yule aliyezuru msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam kuzuru kaburi lake kadhalika, mustahabun. Wala irtibata bainaha wa baina alhajji batatan, na wala haina mahusiano kati ya kutembelea kaburi la Mtume na ibada ya haji kabisa, havina mahusiano hivi. Wama warada fi hadha albab min alahadithi allati yahtaju biha man yaqulu bimashru'iyyati shaddi ar-rahli ila qabri an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa annaha min mukammilat al-hajj fahiya ahadithu saqita la asla laha. Na zile hoja zinazotumika na baadhi ya watu kuonyesha kwamba ni sheria kufunga safari kulitembelea kaburi la Mtume na kufanya hivyo ni katika vitu vinavyokamilisha ibada ya haji, hizo ni hadithi zilizopukutika, hazina asili katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, imma dhaifa au mawdhu'a, ima zitakuwa dhaifu au hadithi za uongo za kutunga. Ka hadithi, mfano wa hadithi hii, hii ni moja katika hadithi zilizotungwa. Man hajja walam yazurni faqad jafani. Wanaijua sana hii wale ambao wanawadanganya watu kuwa usipozuru kaburi la Mtume wewe hija yako haijatimia. Wanaitumia hii hadithi na ni hadithi mbovu. Maana yake man hajja, atakayehiji, walam yazurni, alafu asinizuru, faqad jafani, amenifanyia utovu wa adabu, amenishusha hadhi na heshima. Eti Mtume kasema haya, kama vile wanataka kuonyesha kwamba ukifanya haji usizuru kaburi la Mtume haji yako haijakamilika. Abadan la. Wa hadithi, na mfano wa hadithi nyingine mbovu, manzara kabri, atakayezuru kaburi langu, wajabat lahu shafaati, ni wajib kupata maombi yangu siku ya Kiyama, nitamwombea huyo. Hii pia ni hadithi mbovu. Wa ghairuhuma kathir, na nyingine nyingi ambazo zinatumika na kuwahadaa watu wa kawaida kuona kwamba bila ya kuzuru kaburi la Mtume hija yako haijatimia au umra yako haijatimia. Hapana. Wa kulluha lam yathbut minha hadithun wahidun ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi zote hizo hizi zilizotajwa na nyingine ambazo hazijatajwa, zote hakuna hata moja iliyothibiti. Bal jazama ba'du ahli alilmi biannaha kullaha mawdu'atun makdhuba, bali baadhi ya wanazuoni wamekata shauri kwamba hadithi zote zinazozungumzia kaburi la Mtume, ziara hiyo ikahusishwa na haji au umra, hadithi zote hizo ni za uongo, za kutunga, hazijathibiti. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ya kuifanyia ziara ambayo asili yake inafuatana na sehemu ya kwanza, kutembelea msikiti. Ukifunga safari kwa ajili hiyo, ukishafika Madina, Basi ni sunna pia kutembelea kaburi la Mtume alayhi salatu wassalam kwa namna hii iliyoelezwa. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu, alamakin al-ukhra allati tushra'u ziyaratuha fi al-madinati an-nabawiyya, maeneo mengine tukiachilia mbali msikiti wa Mtume na kuzuru kaburi lake, je, kuna maeneo mengine ambayo ni sheria kuyatembelea katika mji wa Madina? Qala yustahabbu lizairi al-Madina, inapendeza kwa yule aliyotembelea mji wa Madina, rajulan kana au imra'atan, awe mke au mume, mwanamke au mwanamme, ke au me, an yakhruja mutatahhiran ila masjidi Quba au Quba, atoke akiwa ametawadha kuelekea Masjid Quba, karibu na msikiti wa Mtume, sijui kilomita 4 au ngapi, inategemea na njia utakayotumia. Wa yusalli fihi, na aswali kwenye msikiti huo Quba, lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa Mtume alikuwa anafanya hivyo. Takriban alikuwa anapenda kwenda siku ya Jumamosi huko. Haithu kana yazuru masjida Quba rakiban wa mashiyan, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anautembelea msikiti huo wa Quba akiwa na kipando na mara nyingine anakwenda kwa miguu. Wa yusalli fihi rak'atayn, na anaswali rakaa mbili huko. Ni jambo ambalo inapendeza na kuna fadhila kubwa kwenye hili. Wa kaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na maneno yake Mtume alayhi salatu wasalam yanayokuja yanaonyesha umuhimu wa kulifanya hilo na kuifanya ziara hii. Man tatahhara fi baiti, atakayejitahirisha nyumbani kwake, toka na udhu wako kwenye hoteli yako. Thumma ata masjida Quba, kisha akaenda Masjid Quba, fasalla fihi salatan. Taban Masjid Quba iliyopo wapi? Madina, eh? Maana takriban kila mkoa wa Tanzania una Masjid Quba, mpaka Arusha Quba ipo hapo. Kwa hiyo Masjid Quba inayozungumziwa hapa ni msikiti uliopo katika mji wa Madina na ni msikiti maarufu. Fasalla fihi salatan, atakayetawadha nyumbani kwake akaelekea Masjid Quba akaswali swala, kana lahu ka ajri umra, atapata malipo kama vile amefanya ibada ya umra. Na inapotajwa sala maana yake inaanzia raka mbili, maana ni swala moja peke yake yenye raka moja, swala nyingine zote ni raka mbili kuendelea. Swala gani yenye raka moja? Swala ya witr ndio swala ambayo unaweza ukaswali raka moja, lakini nyingine zilizobaki za sunna mbili na kuendelea. Kwa hiyo hata hapa uchache ni hizo raka mbili. Hii inaonyesha fadhila na thawabu kubwa zilizopo kwenye ziara hii kuzuru Masjid Quba, na inapendeza ukamilifu uwe umetawadha nyumbani, ukifika pale unaswali hizo rak'atayn. Wa yusannu lirrijali faqat, na ni sunna kwa wanaume peke yake. Ziyaratu quburi al-Baqi'i wa quburi shuhadai fi Uhud ka qabri Hamzata radiyallahu anhu wa ghairi. Ni sunna kwa wanaume pekee kuzuru makaburi yaliyopo Baqi, jirani kabisa na msikiti wa Mtume, na makaburi ya mashahidi katika viwanja vya Uhud kama vile kaburi la Hamza na wengine. Taban hii wanaume peke yake. Huu ni mtazamo wa kifiqhi kwamba je, kutembelea makaburi wanawake pia inafaa au wanaume pekee? Sasa watunzi wa kitabu hapa mtazamo wao kwa mujibu wa pekua pekua yao wakaona ziara ya kutembelea makaburi ni kwa wanaume tu, lakini wapo wengi katika wanazuoni wanasema kwa wanaume na wanawake, kwa sababu malengo yaliyopo kwenye kutembelea makaburi yanawahusu wanawake kadhalika. Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Katika malengo ni kujikumbusha akhira. Mwanamke anahitaji kuikumbuka akhira, mwanamume pia anahitaji kuikumbuka akhira. Lakini pia wakataja baadhi ya dalili kuonyesha kufaa hilo kwa mwanamke. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja alitoka nyumbani kwake usiku akaenda kwenye makaburi ya Baqi. Bi Aisha akamfuata mpaka makaburini. Bwana Mtume kugeuza, Bi Aisha mbio mpaka nyumbani. Mtume anaingia ndani anamkuta anahemea juu juu. Vipi wewe ndio yule mtu ulikuwa namuona kwa mbali mbele yangu? Eh, ndio mimi. Kwa nini umenifuata?
Wakasema au Mtume akasema aliyosema, lakini hajamwambia usikanyage tena makaburini, kwa sababu mwanamke kwenda makaburini ni, au kutembelea, sio kwenda kutembelea makaburi ni haramu. Kwa hiyo akasema madamu Mtume kaliacha hili, na Mtume hakuwa ananyamazia batil wala kuchelewesha kubainisha hukumu yake. Taban hawaendi kuzika. Hapa tunazungumzia hukumu ya kutembelea makaburi, sio kwenda kuzika. Kwenda kuzika taban hawaendi, hiyo ni kazi ya wanaume. Na waliokataza kiasi kikubwa wakastadili na hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, laana Allahu zawarati alqubur, Allah ni walani wanawake wanaotembelea makaburi. Sasa hawa walioruhusu wakasema sigha ya hadithi zawarat, sighatul mubalagha, wanaotembelea kwa wingi, wanaotembelea kwa wingi. Wakasema mwanamke itafaa kutembelea makaburi mara moja moja, akikithirisha ikawa ndio kawaida yake kama vile mwanamme, hiyo kwake haitafaa, lakini mara moja moja laisa fi dhalika basi. Japo waliosema haifai hadithi hii hii nayo wakaibanjua, wakasema hii sigha haina maana ya kukithirisha, ina maana ya kufanya tu, kwa sababu Allah anasema wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako si mwingi wa kudhulumu waja. Je, utasema anadhulumu kidogo? Allah hadhulumu kabisa, lakini imetajwa hii dhallam kuonyesha kwamba hajasifika kabisa kwa dhulma, si kwa wingi wala kidogo. Wallahu aalam. Kwa hiyo mitazamo iko miwili ya wanazuoni. Mtazamo waliopita nao hawa ni kuona kwamba haifai kutembelea makaburi isipokuwa kwa wanawake, isipokuwa kwa wanaume pekee. Ala kulli, ni sunna kutembelea makaburi ya Baqi na makaburi yaliyopo katika viwanja vya Uhud, ya mashahidi waliokufa katika vita vya Uhud. Qala yusallimu alaihim, atawasalimia akitembelea Baqi na kule Uhud. Wayad'u lahum, atawaombea, lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam idh kana yazuruhum wa yad'u lahum, kwa Mtume alayhi salatu wasallam kufanya hivyo, alikuwa anawazuru na anawaombea. Waliumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kwa ushahidi wa jumla maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, zuru alqubura, yatembeleeni makaburi, fa innaha tudhakkiru almauta, hakika yanakumbusha mauti. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa yuallimu ashabahu, anawafunza masahaba zake, idha zaru alqubura, wanapotembelea makaburi, an yaqulu, waseme hivi, assalamu alaykum ahla ad-diyari min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allahu lalahiqun as'alu Allaha lana wa lakumul afiyah. Tuna makaburi hapa Kaloleni, eh? Ni sehemu pia ya kutembelea makaburi. Inawezekana tu unapita na gari yako pale, assalamu alaykum ahla diyari min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allahu lalahiqun as'alu Allaha lana wa lakumul afiyah. Kuna makaburi pia stendi hapa, si hapo makaburi, eh? Pita pale, toa salamu na maeneo mengine mbalimbali. Assalamu alaykum ahla diyari, amani iwe juu yenu enyi wakazi wa makazi haya, min almu'minina walmuslimin, ikijumuisha waumini na Waislamu. Wa inna, na hakika sisi tulio hai huku, insha Allahu lalahiqun, Allah akipenda tutaungana nanyi tu, mlipo ndipo tujapo. As'alullah lana wa lakumul afiya, namuomba Allah kwetu sisi na kwenu nyinyi usalama. Al-afia as-salamatu wan-najat. Watu wanasema afya ndio hiyo hiyo, lakini ni kuwa salama na kusalimika. Hadhihi hiya al-amakin allati tushra'u ziyaratuha fi al-Madina. Haya ndiyo maeneo ambayo ni sheria kuyazuru katika mji wa Madina, lakini ziara zinakwenda zaidi ya hapo. Taban, maeneo haya kuyazuru ni sunna. Mtu akienda kuzuru maeneo mengine ni ziara tu ya kawaida, sio kwamba yuko kwenye ibada, ni ziara tu ya kawaida ya kuijua historia. Haina maana ziara hiyo ni haramu, bali haya maeneo yaliyotajwa ndiyo maeneo ambayo ukizuru kuna fadhila, thawabu, na unakuwa umetekeleza sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Qala amma al-amakin al-ukhra, ama maeneo mengine, Allati yadhunnu ba'd al-amma anna ziyarataha mashru'a, ambayo wanahisi watu wa kawaida kuwa kutembelea maeneo hayo pia ni sheria. Kanabraki naqa, kama ile sehemu ambayo ngamia wa Mtume aliketi. Masjid al-Jum'a, msikiti wa kwanza Mtume kuswali Ijumaa karibu na Masjid Quba. Bi'ri al-Khatam, kisima cha pete, pete ya Mtume iliyodondoka. Kisima hiki kiko Masjid Quba hapo kwenye compound yake. Wa Bi'ri Uthman, na kisima cha Uthman kile alichotoa wakfu. Wal masajidi saba, na misikiti saba. Misikiti vidogodogo hivi viko karibu na Khandaq. Msikiti mkubwa uliopo pale unaitwa Masjidul Fatih, lakini kuna mwingine pembeni, sijui Masjid Abubakar, Masjid Aisha, sijui Masjid Salman. Yenyewe iko sita ukiunganisha na Masjidul Fathi, lakini wanasema saba kwa sababu ni jirani na Masjid Qiblatain. Wa Masjid Qiblatain, na kutembelea msikiti wa Qiblatain, fahadhihi la asla laha, haina asili ziara hii, kwamba si sehemu ambayo sheria imeelekeza tufanye hivyo. Walam yathbutu an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu zara hadhihi al-amakin au amara bi ziyaratiha, na wala haijathibiti kuwa mtume aliyetembelea haya maeneo au aliamrisha yatembelewe. Walam yarid an ahadin min as-salaf as-salih annahu zaraha, na wala haijapokelewa kwa yoyote katika wema waliotangulia kwamba alitembelea haya maeneo. Taban tuelewane, kinachokatazwa ni mtu kutembelea kwa nia kwamba labda kufanya hivyo ni sunna, hilo halipo. Lakini ukifika yale maeneo, ukifika mji, inawezekana una hamu ya kuona vitu vingi. Mwingine anataka kaone soko tu, sio kwamba kutembelea soko ni sheria, lakini anataka ajue wakati huo masahaba walikuwa labda maeneo yao ya biashara ni yapi. Kuna sehemu pale ilikuwa inafanywa ukarabati, nafikiri itakuwa imemalizika. Saqifatu Bani Saida, karibu tu hapo na iko kwenye compound ya Masjidun Nabawi. Saqifatu Bani Saida, ile sehemu ambayo masahaba walikaa kuchagua nani atakuwa kiongozi baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kabla ya kumzika. Kuitembelea ile sehemu sio sunna, lakini ni maeneo ya kihistoria. Kwa hiyo mtu unaweza ukazuru kwa nia hiyo ya kujua kwamba hapa palitokea hivi, hapa palikuwa hivi, hapa palikuwa vile, ni kupanua uelewa na kuitambua historia kwa undani wake. Ama ukifanya hivyo eti unamuiga Mtume, Mtume hajafanya hivyo alayhi salatu wassalam. Taban Bi'rul Khatam, hiki kisima cha pete kinaitwa kisima cha pete au kisima cha Aris, Bi'ru Aris. Aris alikuwa ni mmiliki wa awali, japo umiliki ulikuja kutoka kwake. Na pete inayokusudiwa hapa ni pete ya Mtume alayhi salatu wassalam, ile aliyoitengeleza ili iwe muhuri wake anapoandika barua kupeleka kwa viongozi wa Kiajemi. Aliambiwa hao viongozi wa Kiajemi hawaipokei barua kuwa barua rasmi kama haina muhuri ya yule aliyewatumia. Bwana Mtume akatengeneza muhuri wa pete ambapo imeandikwa Muhammadun Rasulullah. Ni kama vile pete ya muhuri wa moto hivi sasa. Kwa hiyo alikuwa anapoandika barua inapigwa huo muhuri. Hii pete iliendelea kurithiwa. Wakati wa Abubakar akawa nayo Abubakar, wakati wa Umar akawa nayo Umar, wakati wa Uthmani akawa nayo mwanzoni, ikaja ikapotea au ikatumbukia kwenye hichi kisima. Na hiki kisima Mtume alikuwa anapenda akienda Masjid Quba, baada ya kumaliza kuswali anakwenda kukaa kwenye ukingo wa hiki kisima, na mara nyingine anakaa juu, miguu inaangalia chini ya, au anaining'iniza chini ya kisima. Na siku moja alikaa yeye, akakaa Uthman, sijui akakaa Umar, masahaba zake hawa maalumu akawa amemzunguka. Kwa hiyo wakati wa Uthman ibn Affan pete ile ikatumbukia kwenye kile kisima, siku tatu inatafutwa, maji yalitolewa hadi yakakauka yale, pete haijaonekana. Tuseme ilikuwa ndo Allah ashaandika kuwa mwisho wa pete ni hapo. Na kupotea hii pete ya Mtume ikawa kama vile ndio mwanzo wa fitna. Waislamu tena uongozi wakaanza kuyumba, panda shuka, mpaka dola ya Kiislamu ikaja ikadondoka kwenye ad-daula al-Uthmania. Na tunajua Uthman ibn Affan mwenyewe jinsi alivyouawa na fitna zilizojiri. Alianza kuuawa Umar, Ikawa kama vile ndio ngome na mlango umeshavunjwa, lakini pete ile kupotea ikawa ndio mlango wa fitna sasa, kama vile umefunguka rasmi. Kwa hiyo ala kulli, kuyatembelea haya maeneo mengine si katika sheria, ni maana sio maelekezo ya sheria kiasi ya kwamba anayekwenda kuzuru anahisi labda ana thawabu fulani anapata. Unaweza kuzuru katika namna tu ya ziara yako ya kawaida, kama ambavyo inawezekana ukasikia Ngaramtoni kuna mtu amefungua hoteli, ukasema acha nikatembee kuona ile hoteli imekaaje, itawafaa wageni wangu. Ziara hii haikupi thawabu, ni ziara tu ya kawaida na mfano wake. Kwa hiyo atakayefanya kwa nia hiyo laisa fihi bas, lakini yule anayehisi labda kwa kufanya hivi kuna thawabu fulani anapata, hapana. Hili halijapokelewa kutoka kwa yoyote katika wema aliyotangulia. Walaysa li ayi masjidin fil madinati fadlun khas, na katika mji wa Madina hakuna msikiti wowote wenye fadhila maalum, hakuna zaidi ya msikiti wa Mtume, illa masjid ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam wa masjid Quba, isipokuwa msikiti wa Mtume na Masjid Quba, kama tulivyoona rak'atayn ukiswali hapa ni sawa na kufanya umra. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, ay mardudun ala sahibihi ghairu maqbul. Yoyote atakayefanya chochote ambacho kiko nje ya mwongozo wetu hakitakubaliwa, atarudishiwa. Fayambaghi lilmuslim, inampasa muislam idha zara almadina, anapotembelea mji wa Madina, an yataqayyada bil amakin allati tushra'u ziyaratuha, ajilazimishe na yale maeneo ambayo ni sheria kuyazuru, wayatajannaba al amakin allati la tushra'u ziyaratuha, na ayaepuke kisheria maeneo ambayo si sheria kuyazuru. Wallahi yamkini haya maeneo yaliyotajwa hapa kuna baadhi ya mahujaji wanapelekwa wakiaminishwa kwamba ni sehemu katika kukamilika kwa hija yao. Inawezekana kabisa, inawezekana wakaambiwa tukifika Madina bana, bila ya kwenda Masjid Quba au mathalan bila ya kwenda Masjid Qiblataini bado hija yako haijakaa sawa, bila ya kwenda al-masajid sab'a bado hija yako haijakaa sawa, bila ya kwenda kwenye shamba la tende bado yamkini. Yote haya inawezekana watu wakaambiwa. Kwa hiyo hapa tumebainishiwa ili tujue kipi ni kipi. Albabu sadis, mlango wa sita. Tumemaliza kipengele cha maeneo ambayo ni sheria kuyazuru na tukaona yale ambayo sheria haijaelekeza kuyazuru maeneo hayo. Kwa hiyo tuingie kwenye mlango wa sita, fil udhiya, ni kuhusiana na udhiya, kichinjwa cha Idi hiki. Taban kuna mnasaba gani udhiya kuja hapa kwenye mlango wa haji? Mnasaba udhiya, kichinjwa hiki kinachinjwa kwenye msimu ule ule wa haji. Munasaba mwingine, mahujaji kichinjwa chao kinaitwa alhadiyu, na wao wanachinja kule, anayehiji qarinan au mutamattian anachinja, lakini mtu anaweza akaamua tu kuchinja hata kama alishachinja hii ya tamattu, akaamua tu kuchinja sadaka nyingine ya juzu katika kwa mahujaji. Kwa hiyo wale mahujaji wanachinja alhadiyu, Waislamu wengine maeneo mengine wanachinja nini? Udhiya. Munasaba huo wa kwanza. Munasaba wengine kipindi ndio hicho hicho, wale wanachinja katika mwezi wa Dhulhijja na hawa wengine pia udhiya wanachinja katika mwezi wa Dhulhijja. Na kuna ahkamu kadha wa kadha zinahusu udhiya na zinahusu alhadiyu. Mfano zile aibu za kuepuka, masharti ya mnyama unayechinja udhiya na yule wa hadiyu, vyote hivi vinafanana. Fil udhiya, mlango wa sita ni kuhusiana na udhiya. Wa fihi masail, na chini ya mlango huu kuna vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza, fi taarifi al-udhiya wa hukmiha wa adillati mashru'iyatiha wa shurutiha. Mlango wa kwanza huu au kipengele cha kwanza hiki kitakuwa na mambo kadhaa ya utangulizi. Nini maana ya udhiya? Na haya yatatutosha leo. Hukmu ya udhiya na dalili juu ya sheria ya udhiya na masharti yake. Hiki ni kipengele cha kwanza. Allah ajalie tukimalize, sio kirefu pia. Taarifu al-udhiya, maana ya udhiya. Udhiya nini? Udhiya Kabla ya kuona maana yake, kuna majina manne wanasema wanazuoni, yote yanaingia kwenye kitu kimoja. Tumezoea udhiya, ni jina lake sahihi udhiya, au inaweza ikatamkwa udhiya kwa ya yenye shadda. Udhiya ya kwanza hiyo, idhiya u au i, udhiya au idhiya. Na hii inakusanywa kwa adhahi, wingi wake inakuwa ni adhahi, adhahiyu, adhahiyu, al-adhahi, udhiya au idhiya. Jina la tatu ni dhahiya, dhahiya, na wingi wake inakuwa dhahaya. Dhahu taqabbala Allahu dhahayakum. Jina la nne ni adhahat, adhahat, wingi wake ni adha. Kwa hiyo tunaweza tukasema udhiya au udhiya au idhiya au dhahiya au adhat, ni kitu kimoja. Nini hiyo udhiya au udhiya au idhiya au adhat au dhahiya? Qala al-udhiya lughatan, udhiya kilugha hiya dhabhu al-udhiyati waqta al-adha, ni kuchinja hicho kichinjwa kinachoitwa udhiya wakati wa duha, jua linapoanza kupanda. Hii ni kilugha. Wa shar'an, na kisheria, na ndipo mahala pa kuzingatia. Hiya ma yudhbahu, ni kile kichinjwacho, min al-ibili, katika ngamia, au al-baqari, au ng'ombe, au al-ghanami, au al-ma'zi, au mbuzi jike au dume au kondoo. Taqarruban ila Allah ta'ala, kichinjwa hiki kinachinjwa kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, yauma al-Eid, siku ya Eid. Na Eid al-Adha ni ndefu kidogo, kuna ile siku ya kwanza na zile ayamu tashriki zote zile. Kwa hiyo inakuwa jumla, tutakuja kuona mbeleni, siku za kuchinja zinakuwa ni nne: siku ya Eid na ayamu tashriq, mwezi 10, 11, 12, 13. Jua likishazama mwezi 13 khalas. Kwa hiyo udhiya kwa mukhtasar ni kichinjwa kinachochinjwa siku ya Eid kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Lakini hapa ametaja aina ya wanyama ambao wanatakiwa kuchinjwa. Taban tutakuja kuona katika masharti. Hukmuha wa adillatu mashru'iyatiha, hukmu ya udhiya, hukmu yake nini? Nini hukmu ya kuchinja hiki kichinjwa, na ni ipi dalili? Qala al-udhiyatu sunnatun muakkada, udhiya, kuchinja udhiya ni sunna iliyokokotezwa, isipokuwa Imamu Abu Hanifa yeye akasema ni wajib, ni wajib ala almusir, kwa yule mwenye uwezo. Na akasema uwezo ni kuwa na uwezo wa kutoa zakat almal au kuwa na uwezo wa kutoa zakat alfitr. Na kuna hadithi ijapo inasemekana kuwa ni maneno ya Abu Huraira, man kana lahu saa wa lam yudahi fala yaqrabanna musallana, atakayekuwa na uwezo alafu asichinje udhiya asije kwenye musalla wetu kuswali sala ya Idi. Wanasema ni hadithi, lakini alarjah ni kauli ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Na haya maneno yakithibiti, basi inakuwa ni himizo, sio kuonyesha wajibu. Kwa hiyo itabaki sahihi, udhiya ni sunnatun muakkada. Na Mtume alayhi salatu wasalam miaka 10 yote aliyokuwa Madina hakuna mwaka uliopita bila ya kuchinja, kama alivyosema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, makatha an-nabiy alayhi salatu wasalam fi al-Madina 10 sinin kulluha yudahi. Mtume amekaa Madina miaka 10 na kila mwaka alikuwa anachinja udhiya. Na kwenye hija Mtume alichinja ngamia 100 sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sasa hivi kuchinja wengi tumejiachia kwa sababu kuna nyama za msaada.
Hakika misaada iwe mingi itakavyokuwa, sunna hii inabaki kuwa iko pale pale. Kama una uwezo basi chinja. Liqaulihi ta'ala, udhiya ni sunna muakkada kwa maneno yake Allah azza wa jalla, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Akasema swala iliyotajwa hapa ni salatul Eid, na kuchinja nahri hapa ni kuchinja ngamia, lakini inaingia kila kichinjwa, na kama tunavyojua inatangulia salatul Eid alafu ndio inakuja kuchinja kama ilivyo katika aya hii, fasalli lirabbika wanhar. Faqalu salli salatul Eid wanhar al-udhiya, sali bi maana sala ya Eid na uchinje udhiya baada ya kumaliza sala. Walihadithi Anas radhiyallahu anhu, lakini pia ushahidi mwingine juu ya hukumu hii ya udhiya kuwa ni sunna muakkada ni hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wasalam, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alichinja kondoo wawili amlahaini. Alamlah ma fihi sawadun wa bayad, ni yule mnyama aliyechanganya rangi nyeusi na nyeupe. Yamshi fi sawad wa yaakulu fi sawad, labda miguu meusi, mdomo mweusi. Taban hii rangi sio sharti hapa, ni kuelezwa tu rangi ya hao kondoo aliyowachinja Mtume alayhi salatu wasalam. Hatupo ugangani kwamba na wewe ukitaka kuchinja lazima upate al-amlah aliochanganya rangi nyeupe na nyeusi. Hapana, Mtume alichinja huyo, na huenda rangi hii inavutia na kuonyesha uzuri wa mnyama. Hii ikawa inaonyesha kwamba Mtume alichokuwa anakichinja hata kwenye muonekano ni kizuri. Bikabshain, amechinja kondoo wawili, amlahaini, waliochanganya weusi na weupe, aqranaini, walio na pembe, bi maana hawajakatwa pembe, wana pembe zao kamili. Taban itakuja kwenye aibu za kuepuka. Je, asiyekuwa na pembe hafai kwenye udhiya? Yote hayo yatakuja, lakini kikubwa hapa ni kueleza aina ya kondoo waliochinjwa na Mtume alayhi salatu wasalam. Dhabahahuma biyadi, aliwachinja kwa mkono wake. Wasamma wakabbara, akasema bismillah na akasema Allahu akbar. Bismillah wujuban wallahu akbar istihbaban, yani kusema bismillah ni wajib, Allahu akbar ni sunna. Na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ametaja hapa kisa kimoja cha kuzingatia. Anasema mnapozungumza na watu zungumzeni nao kwa kuzingatia uelewa wao kadhalika. Anasema siku moja khatibu kwenye salati al-Eid, Eid al-Adha, taban alitoa khutba Kiarabu, akasema hivi: ayuha an-nas dhahu taqabbala Allahu dhahayakum wa qulu 'inda adh-dhabhi bismillah wujuban wallahu akbar istihbaban. Yani enyi watu chinjeni, Allah apokee vichinjwa vyenu, na semeni wakati mnachinja bismillah wujuban. Neno wujuban linabainisha hukumu kwamba bismillah na kusema bismillah ni wajib. Wallahu akbar istihbaban, na semeni Allahu akbar kuonyesha kwamba hukumu ya kusema Allahu akbar ni sunna, sio wajib. Lakini Kiarabu alisema hivyo, qulu bismillah wujuban wallahu akbaru istihbaban. Sasa kuna mtu akaondoka nayo nzima nzima bila ya kuelewa neno wujuban libayani alhukm na neno istihbaban ni kubainisha hukumu. Kwenye kuchinja akasema bismillah wujuban Allahu akbar istihbaban, hivyo hivyo, yani copy and paste. Kwa hiyo hii ni hatari na inatokea hata katika mazungumzo yetu haya ya Kiswahili. Unaweza ukataja vitu viwili vilivyoachana, msikilizaji akahisi ni vitu viwili vilivyoshikana. Sema bismillah, na yeye kwenye kuchinja pia sema bismillah, na yeye akawa anasema, unamwambia unapotaka kuchinja sema bismillah, na yeye anakwenda anachukua mnyama wake, sema bismillah. Kumbe hii sema ilikuwa ni maelekezo yeye aseme hayo maneno yanayofuata baada ya sema. Wasamma, akasema bismillah wakati anachinja, wakabbara, akapiga takbira, bismillah wujuban wallahu akbaru Istihbaban, hukumu yake. Wa wadaa rijlahu ala sifahihima, akaweka mguu wake wakati anachinja kwenye bapa, kwenye ubavu, taban ubavu wa shingo, wakati anachinja. Bismillah, Allahu akbar, jamb al-unuq wasifah huwa aljambu, jamb walmuradu bihi jambu al-unuq. Kwa hiyo hapa ni kubainisha hukumu ya udhiya ambapo ni sunna muakkada. Shurutu mashru'iyyati al-udhiya, masharti ya udhiya. Nani anatakiwa achinje udhiya? Qala tusannu al-udhiyatu fi haqqi man wujidat fihi shurutu al-atiya, ni sunna udhiya kwa yule ambaye atakuwa na masharti haya yafuatayo. Sharti la kwanza al-Islam, ni Uislamu. Fala yukhatabu biha ghaira al-muslim, asiyekuwa Muislam haingii kwenye hizi dalili zinazotuelekeza kuchinja. Aya na hadithi, yeye haingii mpaka asilimu. Akislimu ataingia. Haya, asiyekuwa Muislam kachinja akatuletea nyama kama zawadi, kwamba jamani, idi yenu hii nimechinja nyama hii hapa ya mbuzi, ya kondoo, sisi nyama tutakula sawa sawa, madamu utaratibu wa kuchinja ulizingatiwa. Haja nyonga tukaletewa vibudwe, utaratibu wa kuchinja umezingatiwa, tukaletewa nyama, thawabu hapati, lakini sisi nyama tutakula. Tunaelewana jamani? Sawa naftari tu. Asiyekuwa Muislamu katuletea hapo gunia ya ngano, gunia ya mchele, gunia ya sukari, gunia ya tambi, si gunia nini, akaleta kabisa, jamani, hii iftari yangu kwenu, sisi tunachukua hiyo na tutakula na wala si haramu. Jamani, iftari ni chakula, kilichobadilika ni jina tu. Ila sasa kisichofaa mara nyingine hizi iftari kuandaliwa katika mazingira ambayo kidogo yanakuwa yanavunja heshima ya dini. Hapo tunatakiwa tuliepuke hilo, sababu iftari sio swala la kisiasa, inahusiana na Ramadhani, ni jambo la kiitikadi, ni jambo la kiimani. Kwa hiyo wengine wasipitishe mchezo wao hapo, lakini kufuturu chakula ambacho hakijatoka kwa Muislamu yajuzu, madamu ni chakula cha halali, kama inavyofaa katika hali ya kawaida kula chakula ambacho si cha Muislamu. Sheria imezungumzia nyama kwa sababu kuna kuchinja, lakini vingine hivi ni halali madamu asili ya chakula ni nini? Ni halali. Jamani, sisi tunakula hoteli na hoteli nyingine wala si za Waislamu. Unaangalia tu, nataka chai, nataka andazi. Unajua chai haina halali na haramu, andazi ni ngano, haina halali na haramu, unakula. Kwa hiyo kama ambavyo cha kawaida unakula, hata iftari pia yajuzul akl, madamu pasiwe na mazingira au mazingira ya kudhalilisha, kejeli na kebehi. Ala kulli, sharti la kwanza ili upaswe kuchinja udhiya, alislam, ni Uislamu. Asiyekuwa Muislam sheria hii haimuhusu. Sharti la pili albulughu wal aqlu, kubaleghe na kuwa na akili. Haya masharti matatu yanaitwa shurutu taklif, masharti ya mtu kukalifishwa na sheria ambayo yapo kwenye ibada nyingi kama sio zote takriban. Faman lam yakun balighan aqila, yule ambaye hajabaligh hana akili, fala yukallafu biha, hakalifishwi kufanya hivyo. Lakini akiamua kuchinja inafaa na tutakula hiyo nyama kama sisi ni katika walaji. Sharti la tatu alistitaa, ni kuweza, kuwa na uwezo. Uwezo huu maana yake nini? Watatahaqqaqu, na unapatikana huu uwezo bi an yamlika qimata al-udhiya, kwa mtu kumiliki thamani au gharama za kununua hicho kichinjwa, zaidatan, ikiwa ni sehemu ya ziada, ala nafaqatihi, juu ya matumizi yake, wa nafaqati man talzamuhu nafaqatuhu, na matumizi ya wale ambao ni lazima kuwapa matumizi yao, khilala yaumi al-Eid wa ayami at-tashriq, ndani ya siku ya Eid na zile siku za sherehe, zile siku tatu baada ya siku ya Eid. Bimaana una uwezo wa kumudu matumizi yako na familia yako na wale wanaokuhusu ndani ya hizi siku, na ukawa una kilichozidi unachoweza kununua udhiya, unatakiwa ununue. Wewe tayari hapo ni mustatia. Tunaelewana? Matumizi yako kila siku katika siku za Eid labda 50,000. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, 200,000 hizo kwa mfano. Una 500,000, unachinja uchinji?
Unachinja uchinji? Unachinja. Na wahivi wapo wengi lakini hawana habari. Mtu anaona kwa isho lazima hii sunna tuache ipite. Sisi tunaacha sunna kwa sababu ni sunna. Masahaba walikuwa wanatekeleza sunna kwa sababu ni sunna. Ni ibara mbili zinazofanana lakini zinaachana sana katika mtazamo. Sisi kwetu ukiambiwa sunna maana yake sio muhimu kihivyo. Lakini wenzetu walikuwa wakiambiwa sunna wanajua nafasi na umuhimu wa sunna. Leo tuishie hapa kwenye almasala alula, kwenye mlango huu wa udhiya. Kuna vipengele kadhaa, baadaye tutakuja kuunganisha na aqiqa insha Allah taala fi hiniha, kabla ya kuingia sehemu ya sita ya kitabu hiki, ambapo huko tutaanza kuzungumzia jihad. Mazungumzo yataanza kubadilika sasa baada ya kumaliza ibada hii ya haji. Tunamaliza nguzo ya tano katika zile nguzo tano za Uislamu. Lakini mnaona kilichosalia, fiqhi kwenye Uislamu ni kitu kipana. Hapa kama vile tunamalizia kipengele cha fiqhu al-ibadat, huku mbele itakuja fiqhu al-muamalat, muamala, kuamiliana na wengine inakuwaje. Kwa mukhtasar, leo tumemalizia mlango wa tano kubainisha maeneo ambayo ni sheria kuyazuru. Tukaona eneo la kwanza ni msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Eneo la pili ni kutembelea kaburi la Mtume na masahaba zake wawili pale, Abubakar na Umar, kwa yule ambaye tayari yuko Madina, na ni kipi ambacho anatakiwa kusema pia tumeona. Lakini maeneo mengine ambayo ni sheria kuyazuru ni Masjid Quba, na inapendeza utoke hotelini kwako ukielekea Masjid Quba ile hali una udhu. Ukifika pale utaswali raka mbili, na fadhila zake ni kama vile umefanya ibada ya umra. Na inapendeza vile vile kutembelea makaburi ya Baqi, sehemu ambayo walianza kuzikwa masahaba pale, na mpaka sasa Waislamu wanazikana hapo, pamoja na makaburi ya mashahidi yaliyopo katika viwanja vya Uhud. Na unapotembelea makaburi yote hayo, Baqi, Uhud au maeneo mengine, inapendeza kusoma dua hii: assalamu alaikum ahla diyar min almu'minin wal muslimin wa inna insha Allah bikum au inna insha Allah lalahiqun as'alu Allah lana wa lakumul afiya. Kuna maeneo mengine ambayo watu wamezoea kuyazuru, lakini kuyazuru si katika sheria, bi maana si katika mambo yaliyohimizwa kufanywa kisheria, kama vile Mabraki Naqa, sehemu ambayo ngamia wa Mtume aliketi, msikiti wa Ijumaa, kisima cha Pete, kisima cha Uthman, misikiti saba, Masjid Qiblatain. Sheria haijaelekeza kuyazuru maeneo haya, na kwa yule ambaye atazuru awe anazuru kihistoria tu, sio kwamba ni sehemu katika ibada. Baada ya hapo tukaanza kuzungumzia suala zima la udhiya. Tukaona kuwa udhiya ni kichinjwa kinachochinjwa siku ya Idi kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla, ambapo ima ni ngamia, mbuzi, ng'ombe au kondoo, na hukumu yake ni sunna muakkada kwa dalili ndani ya Qur'an na matendo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Yule ambaye anatakiwa kuchinja kichinjwa hicho anatakiwa awe na masharti matatu kwa mane. La kwanza Uislamu, la pili kubaligh, la tatu akili, la nne ni kuwa na uwezo. Na maana ya uwezo ni kuwa na umiliki wa zaidi ya mahitajio yake ya siku zile nne zaidi, siku ya kwanza ya 10, siku ya 11, 12 pamoja na 13, kwa sababu siku zote hizi amesema Mtume alayhi salatu wasalam, hii ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, ni siku za kula, kunywa na kumtaja Allah, bi maana ni siku za kujimwaga mwaga, ni siku za Idi za kufurahia. Sasa usichinje udhiya ukamaliza hela ya kutumia kwenye hizo siku ya Idi. Uwe na bajeti ya kutumia siku za Idi, kile kilichozidi hapo sasa umekuwa una uwezo wa kuchinja. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.